Msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Pamba Jiji wao wanatamani alama tatu ambazo zitaendelea kuhakikishia kuwa wapo kabisa, kwa sababu nafasi ambayo wapo ni nafasi ya 7 na ni sehemu nzuri zaidi. Lakini Mbeya City masikini hawako katika nafasi nzuri hata kidogo, na alama tatu za hapa zina maana kubwa kwao, wakitamani kubakia walau msimu unaokuja wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini waamuzi pia wako pale na ni sehemu ambayo watakwenda kusimamia zile sheria zote 17 za burudani ya kabumbu. Nje ama ndani ya Jamhuri Tukufu ya Muungano wa Tanzania, na kusalimu sana na karibu sana kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Ni sifuri ya Pamba Jiji, Mbeya City pia wakiwa na sifuri. Kabumbu imekwisha kuanza, waliopo kwenye miliki ni Pamba Jiji. Dakika 45 za kwanza na hata 90 za mtanange huu. Wakiondoka Eliud Ambokile amepita pale pale katikati yao, amewekwa chini. Mwamuzi anasema ni madhambi. Oh! Wameandika bao la kwanza Mbeya City. Namna ambavyo ilikuwa wakati amechezewa madhambi, wakaanza haraka haraka. Eliud Ambokile akamchungulia mlinda mlango. Nani? Kwa Mbeya City ama kwa Pamba Jiji? Amepita na mpira wa ndani Saidi Naushad. Amekwenda tena cross ya chini chini kule mpaka mpira umejaa katika kamba. Bao la pili, yule yule Eliud Ambokile anaiandikia Mbeya City bao la pili, likiwa ni bao lake la 6 msimu huu. Tazama hii, aliwekewa kwa mara ya pili Said Naushad na akatembea nao pale pale, akaweka cross ya chini chini, ilikuwa inatambaa kama nyoka anakonda katika msitu wa Amazon, na akaimalizia akaitosa kunako neti. Eliud Ambokile akawaambia nimezoea sana kufanya kazi kama hizi. Alikwenda akamkomba James Mwashinga, alimfungasha vilago. Cross yake ilikuwa ni cross bomba, akaigusa tu Eliud Ambokile. Ni bao la pili, ikiwa ni kazi yake njema zaidi.